Naulizwa na Mheshimiwa Joseph Leonard Haule, mbunge wa Mikumi, na linaelekezwa bado kwa ofisi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mikumi naomba swali lao namba 124 lipate majibu ya serikali.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Josephat Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Leonard Haule, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya Kilosa ina jumla ya vituo vya afya vitano. Kati ya vituo hivyo viwili vipo katika jimbo la Mikumi ambavyo ni kituo cha afya Kidodi na Ulaya. Katika mwaka wa fedha 2017/18 kituo cha afya cha Kidodi kilipatiwa jumla ya shilingi milioni 400 za ukarabati na kwa sasa kinatoa huduma za upasuaji kwa kina mama wajawazito. Vile vile kituo cha afya Kidodi kimepatiwa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 95 ili kukiwezesha kuanza kutoa huduma. Aidha, katika mwaka wa fedha 2018/19 zahanati ya Mikumi ilipewa jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuongeza majengo ili kiweze kukidhi vigezo vya kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya, na mpaka sasa kazi hii ya ujenzi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Malolo inaendelea na ujenzi wa kituo cha afya Malolo kwa kutumia mapato ya ndani, ambapo ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, maabara, jengo la upasuaji na wodi ya wazazi yapo katika hatua ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2017/18 Halmashauri ya Wilaya Kilosa ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1.07 na mwaka wa fedha 2018/19 mpaka Februari na mwaka 2019 Halmashauri ya Wilaya Kilosa imepokea jumla ya shilingi milioni 849 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vitendanishi ili kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2016/17 na 17/18 serikali iliajiri jumla ya wataalamu wa afya 8238 ambapo katika halmashauri ya Kilosa ilipata jumla ya wataalamu 42 wa kada mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kujenga vituo vya afya kote nchini pamoja na kuajiri wataalamu wa afya kulingana na upatikanaji wa rasilimali fedha.
Asante Mheshimiwa Haule.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu hayo ya serikali, kwenye kituo cha afya cha Ulaya nilishauliza hapa mara nyingi kwamba serikali itatusaidiaje, maana ni kituo cha muda mrefu na kimeshachakaa, na serikali iliahidi kwamba itatupatia pesa za kuweza kukarabati kituo hiki cha Ulaya. Je, ni lini sasa serikali italeta pesa kwenye kituo hiki cha Ulaya ambacho kimechakaa sana na ni kituo muhimu kinachohudumia kata za Ulaya, Muhenda, Zombo pamoja na Masanze? Swali la pili, kituo cha afya cha Malolo kinajengwa kwa nguvu za wananchi wakishirikiana na mbunge na halmashauri na sasa kimefikia kwenye kiwango cha renta. Je, serikali haioni umuhimu wa kuongeza nguvu za wananchi ambazo sasa hivi zimeonekana ili waweze kujipatia kituo chao katika kituo chao cha afya cha Malolo? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa ufupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Haule Joseph kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo katika swali lake la nyongeza anaongelea kituo cha afya cha Ulaya ambacho kimechakaa, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine wote, ni ukweli usiopingika kwamba vituo vya afya ambavyo vimepatiwa fedha kwa ajili ya ukarabati na ujenzi vinaonekana viko bora kuliko vile ambavyo vilikuwa vimejengwa ambavyo vimekuwa vya siku nyingi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine, ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba vile vituo vya afya ambavyo vilijengwa miaka hiyo na hadhi yake haiendani na vituo vya afya vya sasa, tuko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba vinakarabatiwa ili vilingane na hadhi ya sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge aendelee kuiamini serikali kama ambavyo tumeweza kupeleka fedha katika hivyo vituo vya afya na zahanati yake tumepeleka fedha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti anaongelea Jitihada ambazo zinafanywa na halmashauri pamoja na nguvu yake mwenyewe nampongeza, kwa sababu swala la afya linahusu jamii yote ikiwa ni pamoja na waheshimiwa wabunge. Pale ambapo wananchi wamejitoa kwa ajili ya kujenga vituo vya afya serikali, na sisi tunaunga mkono kwa sababu ndio azma ya serikali na iko kwenye ilani yetu ya CCM.
Asante. Mheshimiwa Kakoso.